Naomba hapo mnivumilie kidogo, niweke msisitizo. Hizi ni zama zenye utata. Hizi ni zama za wababaishaji. Wako watu mbalimbali, wengine malofa tu, wanajitokeza na kujitangaza kwamba wao ni wapakwa mafuta. Nanyi mtaitwa makuhani wa Bwana, wahudumu wa Bwana Mungu wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu zangu wapendwa, tumekusanyika hapa kwa wingi kuadhimisha mafumbo matakatifu, na yale tunayoadhimisha leo kwa utaratibu wa kawaida huadhimishwa siku ya Alhamisi katika misa ya asubuhi, misa ya Krisma. Lakini kanisa linaruhusu, zikiwepo sababu za kichungaji, maadhimisho haya ya asubuhi Alhamisi Kuu yaadhimishwe siku nyingine ambayo inakaribiana na maadhimisho ya Pasaka. Kwa sababu hiyo, katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam, kwa kuzingatia umuhimu wa mapadri wote kuwa kwenye vituo vyao katika siku zile kuu tatu za Pasaka, basi tumejipanga kufanya maadhimisho haya siku ya leo. Na maadhimisho haya kama mnavyoona yamewashirikisha takriban mapadri wote walioko Dar es Salaam. Hilo nalo lina umuhimu wake, kwani kwa kushirikiana na askofu katika adhimisho hili, mapadri wanaonyesha na kudhihirisha mshikamano na ushirikiano wao na askofu katika kulihudumia, kuliongoza na kulitakatifuza kanisa la Mungu. Kwa hiyo mapadre, nawashukuru na kuwapongeza kwa kujitokeza kwa wingi kwa maadhimisho haya. Maadhimisho ya leo yanatukita katika mambo mawili. Kwanza, kubariki mafuta. Tutabariki mafuta ya wagonjwa, tutabariki mafuta ya wakatekumeni, na tutaweka wakfu mafuta matakatifu ya Krisma. Naomba hapo mnivumilie kidogo, niweke msisitizo. Hizi ni zama zenye utata. Hizi ni zama za wababaishaji. Wako watu mbalimbali, wengine malofa tu, wanajitokeza na kujitangaza kwamba wao ni wapakwa mafuta. Kwa hiyo wanajipanga kugawia watu mafuta, wanajipanga kupaka watu mafuta. Naomba niseme kwa Wakristo wote, muwe macho na watu wa namna hiyo, maana wanawarubuni tu, hawana mafuta ya kuwapaka, hawana baraka za kuwapatia, wanawahadaa kusudi wawanyonye.
Zama hizi ni zama za wababaishaji, hivyo mapadre tunayo kazi ya pekee, kazi ya kuhakikisha kwamba tunatekeleza utume wetu kwa umakini mkubwa. Kivipi? Kwanza, watu wetu wasipotee kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo namuomba kila padre akizingatia ukuhani ambao Kristo amemshirikisha, basi ujipange kufundisha mafundisho sahihi ya imani, ujipange kutoa katekezi sahihi, watu wasirubuniwe na kupelekwa mrama. Sambamba na kufundisha mafundisho sahihi, hakikisha pia kwamba maisha yako, mfano wako unakuwa ni kielelezo bayana cha Wakristo wako kufuata na kuzingatia, ili kwa kukufuata nyayo zako waweze kumfuata Kristo, waweze kumjua Kristo, waweze kumuungama Kristo na kumshuhudia kwa dhati. Kwa hiyo naomba sana hayo mapadri muyazingatie, na niombe muepuke kishawishi cha kuburuzwa na hawa wababaishaji na ninyi kutaka kufanya vitendo vya ubabaishaji. Hapa na pale naweza kusikia padri anasema, nimesikia mnaenda kupakwa mafuta kwa fulani, njoni niwabarikie mafuta yenu mkapakwe. Sijui kama hiyo ni sahihi. Nimesikia mnaenda kule kupewa vitambaa vya baraka, njoni nibariki vitambaa vyenu. Nimesikia kwamba mnaenda kule kugawiwa maji ya baraka. Hayo ni maji ya hadaa, na mapadri kama mkitoa maji ya baraka au chochote cha baraka, basi kitolewe kwa msingi na uelewa wa mafundisho sahihi ya Kikatoliki. Niombe pia kusisitiza tuwe makini tunapoadhimisha sakramenti za kanisa, kwa namna ya pekee sakramenti ya Ekaristi. Leo pia wako watu wakikuta misa inaadhimishwa, watu wanaandamana kwenda kukomunika, nao hata bila kuwa Wakristo wanaingia kwenye mstari ili nao wakaone kinachotolewa. Lakini pia kuna wanaounga mstari kusudi wapokee Ekaristi na wakaikufuru. Mapadri, kuweni makini, msiruhusu mtu aikufuru Ekaristi kwa sababu ya uzembe wenu. Simameni kidete, toeni Ekaristi pale inapostahili, na wapeni Ekaristi takatifu wale tu wanaostahili na wale tu ambao wataitumia kwa namna inayotakiwa. Ndugu zangu wapendwa, pamoja na kuadhimisha mafuta ya wagonjwa, mafuta ya wakatekumeni, nimesema pia kwamba leo tunabariki mafuta ya Krisma. Nirudie nisahihishe, tunaweka wakfu mafuta ya Krisma. Haya mafuta ya Krisma kwa uelewa sahihi wa Katoliki yanatumika katika maadhimisho nyeti. Yanatumika kwanza katika sakramenti ya ubatizo, yanatumika katika sakramenti ya kipaimara, Yanatumika katika sakramenti ya daraja. Mapadri, mlipopewa daraja mlipakwa mafuta ya krisma mikononi. Yanatumika pia mtu anapopewa daraja la uaskofu anamiminiwa krisma kichwani. Licha ya maadhimisho au matumizi katika sakramenti hizo, wale ambao mmehudhuria kutabarukiwa kwa kanisa na altare, mmeshuhudia kwamba kanisa na altare vinapotabarukiwa yanatumika mafuta matakatifu ya krisma. Kuta za kanisa zinapakwa krisma takatifu. Altare inamiminiwa na kupakwa krisma takatifu, ili kubainisha wazi kwamba vyote hivyo vimewekwa, vimetengwa, viko maalum kwa ajili ya mambo matakatifu yanayomhusu Mungu na watu wake. Kwa hiyo mafuta hayo ya krisma sio mafuta ya kuweka kiholela au ya kumpa kila mtu kiholela. Yatumike kwa muono sahihi, kwa malengo sahihi na kwa uelewa sahihi. Ndugu zangu, leo pia tunaadhimisha siku tunapokumbuka sakramenti ya daraja takatifu. Bwana wetu Yesu Kristo alipoweka upadre, alipowaweka mitume wawe wafuasi na watendaji kazi pamoja naye katika kanisa. Tunapofanya hivyo, kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya kila padre. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi yako wewe padre. Wewe ni maalum, wewe ni muhimu kwa kanisa, lakini utakuwa maalum sana na muhimu sana kama ukiishi kwa namna ambayo inaakisi daraja ulilopewa, ukiishi kwa namna ambayo inatoa ushuhuda kwamba wewe umeshirikishwa ukuhani wa Kristo, unauishi, unautekeleza na unaushuhudia mbele ya wale uliokabidhiwa uwahudumie kama kasisi wao, ukiwafundisha, ukiwatakatifuza, ukiwaongoza. Jimbo Kuu la Dar es Salaam linamshukuru Mungu kwa uwepo wa idadi kubwa ya mapadre, lakini naomba tusiwe tu idadi. Niombe kila padre awe makini, kila padre awajibike, na kila padre asimame kidete kuishi fadhila za kipadre, kuishi fadhila za kikasisi, kuishi kama Kristu mwingine. Kwa hiyo yeyote anayekukuta amtambue Kristu ndani yako na amtambue Kristu kwa kukupitia wewe. Leo ndugu zangu, mtakaribishwa mrudie tena viapo, maagano yenu ya kipadre. Naomba mnapofanya marudio hayo, msifanye kikasuku. Fanyeni kutoka moyoni, fanyeni kwa uelewa na fanyeni kwa nia thabiti ya kuishi kile mnachotamka. Na Mwenyezi Mungu awafanye muwe baraka katika kanisa lake. Amani ya Kristo iwe nanyi.